Nimekuja mbele zako, moyo wangu umejaa majonzi. Sikuwahi kuona giza kama hili, ugumba umechanganya ndoto zangu. Mola, niponye nipate mtoto, nifanye nipate furaha ya familia. Sikia kilio changu, moyo.
Ah, mama nimekumbuka.
Umekumbuka nini? Tena umefanya vizuri mwanangu kunikumbusha. Ni shilingi ngapi?
Mama fundi kaniambia 5,000 jumla na tai.
Mwanangu, jana usiku nilimwambia baba yako 10,000. Tena wewe unaniambia 5,000. Hapo cha kufanya akinipatia hiyo 10,000 nakupa 5,000. 5,000 mimi nabaki nayo. Mimi nitaona la kufanya.
Sasa mama, hii 5,000 kama haina kazi, fanya hivi. Nipe hiyo 5,000 mimi nikapige vitu vyangu.
Unataka hiyo 5,000 ya nini? Ujana. Unataka kununua nini sasa? Eh? Hii 5,000 unayoitaka. Unataka kutuemelea au?
Sasa wewe unasema kutuemelea. Anayetuemelea si ni mzee wetu bwana.
Wewe una matatizo gani? Eh? Au baba yako waga anakufundisha kwamba mama yako nikitoka umjibu yani unavyotaka wewe mwenyewe. Nikiongea hivi wewe unanijibu hivi. Nikiongea hivi unanijibu hivi. Yaani una tabia kama za baba mdogo yako, sijui wewe ukoje. Yaani umeshalisi, yaani sijui nikwambieje wewe mtoto. Nimechoka sasa kama ni hivyo. Au niwaachie tu nyumba mkae wewe, mdogo wako na baba mdogo yako. Nikiongea hivi wewe unanijibu hivi. Nikiongea hivi unanijibu hivi. Yaani una tabia kama za baba mdogo yako, sijui wewe ukoje. Yaani umeshalisi, yaani sijui nikwambieje wewe mtoto. Nimechoka sasa kama ni hivyo. Au niwaachie tu nyumba mkae wewe, mdogo wako na baba mdogo yako.
Poa. Sitaki maneno mengi, 5,000 mnanipa mnipi?
Hatukupi hiyo 5,000. Tunakupa 5,000 ya kufanyia kazi gani? Kwa hiyo wewe umeshakuwa baba mji sasa. Hatukupi hiyo hela.
Ah, mnipi. Kwa hiyo hela mnipi au?
Wangapi sasa ambao wanakupa hela? Nimekwambia hela sikupi. Nimeshakwambia sikupi hela. Nirudie mara ngapi sasa?
Kaka hela mpati hela kaka, nisikwambie.
Haina noma sasa.
Aha, hapa vipi mbona ugomvi sana? Pele vipi hapa?
Waulize wanao.
Eh? Wanangu. Alafu wewe, huu muda kuangalia movie hapo. Ulikuwa unafikiria kwamba huu muda naangalia hapo movie. Kwa nini sio kwamba hivi huyu mwanaume mpateje mtoto? Silikuwa bora. Eh, unapiga kelele hapa matoto. Hapo la nyewe nyokeni kwanza. Kisha kaa tu umerelax kabisa, umetulia kabisa, una hata haya mwanamke mzima hapo. Mwaka wa saba ama hata cha mtoto. Upo umetulia tu hapo. Eh? Sasa nakuuliza.
Kwa hiyo nataka nifanyeje mume wangu?
Sio fanyeje, nahitaji mtoto. Mwaka wa saba. Upo tumetulia hapo. Eh, umekaa tunaangalia movie kabisa movie huko.
Watu wanamalizia miaka hata miaka 10 hawajapata mtoto, lakini baadaye majaliwa ya Mwenyezi Mungu anapata mtoto.
Hata ufikiri hakuna cha majaliwa wala kasimu. Jibu ni kwamba tunachohitaji ni mtoto. Ili amani iwepo katika ndoa yetu tunahitaji mtoto. Na huu ni mwaka wa mwisho au mwezi wa mwisho. Tofauti na hapo kwenu. Sielewana.
Yaani wewe mume wangu wewe.
Hakuna cha mume wangu mwaka wa saba, mwaka wa saba. Na kutoka huko mitaani huko ananicheka. Eh, kidume gani kidume gani? Umetulia tu. Mimi napata hivi mwenyewe kwa mitaani. Wewe umetulia tu hapo.
Wewe unataka mimi nifanyeje mume wangu?
Mtoto.
Mtoto.
Eh.
Yaani kwa kweli.
Yaani umekaa relax unaangalia movie kabisa umetulia kabisa unachat na watoto wako mnacheka hapo mnaongea sijui mbea gani mambo gani. Hata kufikiria kwamba mwanaume vipi? Eh, zawadi ya mume ni mtoto.
Na mimi najua.
Sio mnajua mbona kuna mtoto mpaka leo.
Kwa hiyo nifanyeje sasa kama Mwenyezi Mungu hajapanga hilo?
Mungu kupangaje? Mungu kupangaje? Aongelee basi kwa Mungu panga mume wangu apate mtoto.
Yaani wewe mwanaume, mbona umefika mbali hivi?
Sikia nikwambie.
Sasa kuanzia sasa hivi au leo ratiba humu ndani tunawekeana kwa moto na dume. Sio wanao, sio wewe. Hii wiki ya kwangu, wiki ijayo unahamia wewe ya wanao. Sio unanielewa? Tafute na hapo nataka mtoto. Tumeelewana? Tumeelewana? Hebu nifuatie maji ya kunywa kwanza. Fuata maji ya kunywa. Upopo tu mtu mtunza sasa mjali upopo tu sasa faida gani hapo? Upopo tu umetulia tulia, upopo tu upiga umeme nao huko. Mtoto. Tena leo
Familia na yenyewe migogoro imenichosha. Kelele kelele humo ndani. Mwanaume anataka mtoto, mwanamke na yeye ndo wale wale. Kelele kelele haziishi. Hivi wana nini hawa? Gani? Yaani mimi mlinzi mkali namna hii wananipa kulindia hii. Ah, madam. Madam, nimesikia humo kelele mtoto. Mtoto nini?
Yaani hii nyumba sijui imelaaniwa. Mwanaume kelele, wewe kelele, vitoto vyake kelele.
Hapana madam, nauliza tu madam nijue.
Unauliza ili ujue nini?
Nijue na mimi humo kelele ndani ni za nini?
Ni za nini?
Ndiyo madam.
Haya, wanataka mtoto.
Madam, si wazalie katoto madam.
Hivi wewe una akili?
Ndiyo madam, nauliza tu madam.
Una akili kabisa zinakutosha?
Ila nimesahau kama ninazo madam.
Naomba ukae, nenda ukae ufanye kazi zako za nao.
Sasa huyu madam ananifukuza. Yaani madam nimekuuliza tu kidogo madam umenifukuza hivyo. Haya maisha ya ulinzi ni magumu. Bora na mimi nitafuta hata mshangazi nikalelewe huko. Haya maisha siyawezi mimi. Hili geti hili limenitesa sana.
Nani anasumbua sumbua huyu? Nani huyu? Hebu kana kwanza hapo. Hivi mwanamke kuulize swali. Maji kufuata maji saa nzima kuna unapata wapi? Saa nzima maji ya kunywa. Eh? Sina kuuliza au nikuteke kibao.
Yaani wewe mume wangu. Niongee nimekudharau. Nikikataa kuongea hivi wewe ukoje?
Sio nikoje, sikutesi.
Mbona unanitesa?
Maji nimekuagiza hapa. Saa nzima.
Umeniagiza maji. Si nimeshakuletea maji?
Muda gani huu, muda gani? Muda gani unatumia? Eh? Wote hivyo hivyo. Shida kusumbua ugumba. Shida ni ugumba. Kwa maana akili hauna. Tena wewe unataka kutimua. Gani huyu? Maji saa nzima kama mwenyewe.
Mola, nimekuja mbele zako, moyo wangu umejaa majonzi, sikuwahi